Katika maboresho ya matangazo ya TBC, ambapo shirika hilo la TBC limetiliana leo saini mkataba na mfuko wa mawasiliano kwa wote nchini wa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa studio mpya za matangazo ya redio kwa masafa ya FM mkoani Arusha.
Makubaliano hayo yamesainiwa mbele ya viongozi wa TBC na viongozi wa mfuko huo, ambapo kukamilika kwa ujenzi wa studio hizo kutasaidia kuboresha usikivu kwa wananchi wa mikoa ya kaskazini. Mwandishi wetu Angela Msangi anatuletea taarifa zaidi.
Katika siku za hivi karibuni, baadhi ya wananchi katika maeneo ya pembezoni mwa nchi wamekuwa wakilalamikia usikivu wa matangazo ya TBC. Ili kukabiliana na hali hiyo, uongozi wa TBC na mfuko wa mawasiliano nchini umekutana jijini Dar es Salaam na kutiliana saini mkataba wa shilingi milioni 400 utakaosaidia uboreshaji wa matangazo katika maeneo ya kanda ya kaskazini. Mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano nchini Mhandisi Peter Ulanga amesema wamefikia maamuzi ya kuisaidia TBC ili kuboresha usikivu na kuwa ni jukumu lao katika kusaidia maboresho katika sekta ya habari nchini.
Kwa hiyo tuli-identify tukaona kwamba tunahitaji kuboresha studio za kanda. Tulifanya ziara katika studio ya kanda, sehemu ambayo ingeweza kujengwa studio ya kanda Mwanza na Arusha, na nadhani ndugu zetu mmeamua labda tutaanzia ile ya Arusha, lakini naamini katika kipindi cha mwaka huu wa fedha tutaendelea na kuangalia maeneo mengine ambayo tunaweza tukashiriki kama mfuko wa mawasiliano na TBC ili tuweze kuendeleza uhusiano huu katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya maudhui ya content development kama studios iweze kufikia pale ambapo tunaamini watu wengi wataweza kushiriki na kuweza kuboresha tasnia yetu ya utangazaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba ameshukuru kwa msaada huo ambao amesema utaweza kuimarisha usikivu wa TBC na kuhakikisha wananchi wanapata habari zilizo bora.
Tutaendelea kushirikiana na TBC, tutarajie msaada zaidi, ruzuku kutoka kwao, kwa sababu naamini na wao wamekwisha zunguka kama ambavyo TBC tumezunguka kuangalia kwa mfano swala la usikivu, kwamba zipo wilaya za pembezoni mwa Tanzania ambazo usikivu sio mzuri kabisa, na wale kule wanakuwa wanasikiliza taarifa za redio kutoka nchi jirani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba sisi kama chombo cha umma ni lazima tufikie kila Mtanzania kokote aliko bila kujali gharama za kufanya hivyo.
Dr. Rioba amesema shirika litaendelea kuhakikisha linafikia katika kuboresha usikivu kwa vyombo vyake vyote ili wananchi waweze kuelimika kupitia taarifa mbalimbali zinazotolewa. Angela Msangi, TBC, Dar es Salaam.